KUTOKA Simba Sports Club hii leo na wao wameweza kutangaza rasmi kuwa SAIDOO NTIBAZONKIZA ndiye top scorer wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa 2022-2023 mara baada ya siku ya jana ya Young Africans na wao kutangaza kuwa Fiston Kalala Mayele ndiye top scorer wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Ukija ukiangalia SAIDOO NTIBAZONKIZA amecheza games 23 akiwa na magoli 17 huku Fiston Kalala Mayele akiwa amecheza games 26 akiwa na magoli 17. Pia asisti za Mayele ni 3 na SAIDOO NTIBAZONKIZA akiwa na asisti 12. Na ukija ukiangalia games za SAIDOO NTIBAZONKIZA zimeunganishwa toka zile ambazo alikuwa Geita Gold na ambazo amekuja kucheza Simba Sports Club kwa kumalizia msimu huu. Na taarifa hii imeweza kwenda viral sana kutokana na watu wengi kuweka mjadala mkubwa juu ya Saido na Fiston Kalala Mayele, nani ambaye anaweza akaibuka kuwa top scorer wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Lakini kwa kile ambacho niliweza kukuelezea jana kwenye video ya Fiston Kalala Mayele, namna ambavyo walimtangaza kuwa top scorer, hii ni kuto kuangalia goli za penalty. Mayele katika goli 17 hana penalty hata moja, lakini miongoni mwa goli ambazo alizonazo Saido kuna magoli ya penalty. Vile vile kwa tathmini ya watu wengi ambao wamesema kwamba top scorer ni yupi? Top scorer ni yule ambaye ana fight na kuweza kufunga mabao ambayo yanakuwa hayajatokana na mikwaju ya penalty. Kwa hiyo wengi walisema kwamba ana deserve Mayele kuwa top scorer, lakini yote kwa yote bado Simba Sports Club na wao wameweza kutoa taarifa yao kupitia ukurasa wao wa Instagram, na ni official kabisa kwamba na wao wameweza kusema kwamba SAIDOO NTIBAZONKIZA ndiye top scorer wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu wa 2022-2023, na wameposti picha hii kwa kuandika kwamba unastahili hili. Wameweza kuposti picha hii ambayo unaiona hapa kwamba top scorer SAIDOO NTIBAZONKIZA akiwa ana games 23 na magoli 17 kwa msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2022-2023 ambao umemalizika kwa Simba Sports Club kuibuka kuwa nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Ntibazonkiza game ya Polisi Tanzania aliweza kuibuka na mabao 5, mchezaji ambaye alifunga mabao mengi katika mchezo huo mmoja, na akaweza kuondoka na hat-trick yake katika msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara nyingine tena na kuondoka na mpira huo. Kwa hiyo SAIDOO NTIBAZONKIZA kwa Simba Sports Club wao binafsi wameweza kutoa taarifa hiyo kwamba anastahili kuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa 2022-2023. Wewe mdau wa soka una maoni gani juu ya hiki ambacho kinaendelea? Acha hapo chini. Pia unaweza ukatoa maoni yako, ni nani ambaye anafaa kuwa top scorer wa ligi kuu Tanzania bara kwa maoni yako na vile ambavyo wewe unafikiri. Ila nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.